Nchi wanachama watajifunza masuala mbalimbali kuhusiana na namna ya kupambana na masuala ya ugaidi na uhalifu unaovuka mipaka. Hapa tumekuwa na nchi 7 ambazo zimeleta jumla ya askari 561. Kwa hiyo utaona kwamba ni ya idadi kubwa ya kutosha, ambapo mafunzo haya yanafanyika na wataalamu mbalimbali wamekuja hapa pamoja na wataalamu wetu ambao tulionao. Kikubwa sana ni swala la utayari, preparedness, ambapo masuala ya ugaidi na uhalifu unaovuka mipaka huwa yanakuja bila kutarajia, hasa masuala ya ugaidi. Kwa hivi mafunzo ambayo yanatolewa hapa yanawaweka tayari vyombo vyetu hivi vya polisi na ulinzi kukabiliana na masuala ya ugaidi, na kwamba pamoja na hayo wanajifunza pia namna ambayo vitendo hivi vya ugaidi na uhalifu wa kimataifa jinsi ambavyo vinafanyika, lakini ambavyo vinapata pesa zake. Masuala ya ugaidi yanahitaji pesa, kwa hivi pesa nyingi zinapatikana kupitia masuala ya drugs, usafirishaji madawa huu, usafirishaji wa binadamu, lakini pia hata ujambazi na wizi pia wa mifugo, ambapo topic mbalimbali zimeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuandaa watu wetu ili kusudi kuweza kupambana na masuala hayo. Lakini pia kuna masuala mengine ambayo watakuwa wakiangalia namna ambavyo nchi zetu zinaweza kuwa zina mianya ya kiusalama na kimipaka ambayo inaweza kutokea kuleta nafasi kwa wahalifu wakaweza kupenya na kuweza kuhatarisha maisha pamoja na mali za watu katika nchi zetu katika ukanda huu. Kwa hivi wataangalia pia namna ambavyo hiyo mipaka inaweza kuimarishwa zaidi na kuondoa ile mianya ya kiusalama ambayo inaweza kupelekea hali hiyo. Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga katika masuala hayo zaidi, ila kikubwa sana pia ni kuleta umoja miongoni mwa majeshi haya ya polisi katika nchi zetu za Afrika Mashariki, kwa sababu uhalifu unaovuka mipaka unahitajika sana kuweza kuwa na umoja, ili kwamba mhalifu anapokimbilia nchi moja au nyingine inakuwa ni swala tu la mawasiliano ambayo yanakuwa ni rahisi sana kwamba mhalifu amekimbilia huko, wanaweza kufanya namna fulani za kuweza kumkamata kabla hajaweza kuleta maafa zaidi. Lakini pia kuweza kupashana habari za viashiria vyovyote ambavyo ni vya hatari vya kiugaidi na masuala ya radicalism na extreme ambayo yanaweza kuashiria pia uvunjifu wa amani katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki.